Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa upande wa Zanzibar kwa kushirikiana na Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB wametoa elimu kwa wanavikundi vya Saccos juu ya umuhimu wa wajibu wa kulipa kodi, ikiwa ni pamoja na miradi mbalimbali wanayoyafanya katika vikundi vyao. Tujiunge na Fatuma Omar kwa taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo vya habari baada ya kufikisha elimu hiyo kwa vikundi mbalimbali vya ushirika, afisa mwandamizi elimu na huduma kwa walipa kodi Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa upande wa Zanzibar, Dr. Shueha Salum Halfan amesema wameamua kutoa elimu hiyo kutokana na kuwepo kwa taarifa za kukosekana kupatiwa taaluma hiyo kwa vikundi hivyo.
Lakini pia kuna Saccos ambazo zinafanya biashara, zina miradi mbalimbali ambayo inafanya biashara, maduka ama maholi ama biashara nyingine mbalimbali ambazo kimsingi huwa zinapata faida. Hasa kwa mujibu wa sheria ya kodi ya mapato, huwa wanatakiwa walipe hizi kodi za mapato na zile kodi za mauzo kutokana na sheria za kodi ambazo zinasimamiwa na ZRB. Hawana budi kwenye hii miradi ambayo wanafanya mauzo, wanatakiwa wakate ile kodi ya ongezeko la thamani VAT ama stamp duty na wasilishe ZRB. Lakini kimsingi walio wengi ambao tumezungumza nao leo wamesema wao ndio kwanza wanapata hii elimu. Kwa maana hiyo, hii mafunzo yetu ya leo imekuwa ni chachu kwao, na wameahidi kwamba watafika katika ofisi zetu za TRA na ZRB kuja kupata maelekezo zaidi namna gani wanaweza wakajisajili.
Kwa upande wake, afisa uhusiano mwandamizi kutoka Bodi ya Mapato Zanzibar ZRB, Makame Hamisi, amesema taasisi hizo zimekuwa zikifanya zoezi la utoaji wa elimu kwa makundi mbalimbali ili kuwakumbusha na kuwaelimisha makundi hayo kulipa kodi ili kuongeza ukusanyaji wa mapato kwa maendeleo ya nchi.
Mfululizo huu ni kukutana na makundi ya aina mbalimbali, kuwapa taaluma, na wapo baadhi yao wengi wamejiona kwamba kumbe ni kweli muda mrefu wamekuwa wana hofu ya kwamba labda kuna kodi kubwa watakwenda kutozwa au wao hawastahiki, lakini tunashukuru kwa kadri ambavyo tumekuwa tukikutana nayo, baada ya kuwapa taaluma wamekuwa wakielewa kwamba wao wanawajibika katika kushiriki kulipa kodi.
Nao baadhi ya washiriki katika mkutano huo wamesema kupitia mafunzo hayo wamepata uelewa na kujua wajibu wao katika kuhakikisha wanalipa kodi na umuhimu wa kudai na kutoa risiti wakati wa kufanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali.
Jambo jingine kwamba jinsi ya umuhimu wa risiti. Sisi almost Wazanzibari au Watanzania kwa ujumla tumezoea kununua au kuuza kienyeji zaidi. Manake mimi sikumbuki mara mwisho nimeenda dukani nimenunua kitu nimepewa risiti. Yaani mimi najua nikishatoa pesa, nikishapewa kile kitu, mimi langu limeniishia. Kumbe kihalisia elimu tuliyopata leo kwamba hutakiwi kununua kitu chochote bila ya kupewa risiti.
Mafunzo haya yatanilinda kwa sababu yatanilinda kutokana na kuepuka zile penalty ambazo nitazipata kutoka kwa wahusika, yani kwa serikali, kwa sababu kama tunavyojua usipolipa kodi utapata adhabu. Kwa hiyo mwanzo tulikuwa hatujui kama sisi tunatakiwa pia tuwe na TIN number au tulipe kwa ZRB.
Nikiripoti Fatma Omar, Island TV.